Yale maisha ya mwisho ya ndugu yetu Fred Gordon Kiluswa ambaye alikuwa msanii wa Bongo Movie, kwa sababu hatuna siku nyingine ya kuweza kumuelezea, hatuna. Hapa ninamuona Karin Simba ambaye naye ametoka ku mambo. Karin, safi, poleni.
Poa, mambo. Asante, pole kwa wote.
Asante. Vipi Karin? Ningependa kufahamu ulikuwa unamjuaje Fred au mmeshawahi kufanya kazi pamoja au ni katika harakati tu za
Ya, Fred namjua kama mshikaji wangu na pia nishafanya naye kazi zaidi ya mbili. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana. Na ilikuwa ni jirani pia kwa sababu ilikuwa kwa maeneo ya Goba kule ofisini, ilikuwa tupo naye karibu, anakuja. Yeah. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu.
Lakini labda wakati anaumwa labda mmeshawasiliana, labda anajisikia vibaya anafanya hivi.
Yeah, nilikuwa tunawasiliana naye na mpaka kwenye group wote tulikuwepo, ilikuwa tunajua maendeleo yake mpaka anaumwa alipokuwa anaendelea ya.
Okay, kwa hiyo unamzungumziaje?
Aisee, kwanza mpaka hapa ni ngumu kuamini sana, ila ni mipango ya Mungu. Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini Fred alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa na roho nzuri, mcheshi. Ukifanya naye kazi una enjoy, hauwi bored. Lakini ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi ya.
Okay, pole sana.
Asante.
Hapa pembeni naye niko na msanii mzuri kabisa, msanii wa Jia, lakini ni msanii anafanya vitu vingi. Mambo salama, unaendeleaje?
Poa, mambo. Nashukuru Mungu.
Hongera kwanza na pole, maana nakupa hongera ya mtoto lakini pole na kwa kumpoteza Fred.
Asante sana.
Labda umeshawahi kufanya kazi na Fred?
Fred nimefanya naye kazi, nimefanya naye ripoti, lakini kabla ya ripoti, Fred alikuwa ni rafiki yangu. Rafiki yangu mzuri sana. Lakini ndio hivyo, ameshatangulia mbele za yake. Kilichobaki ni tunamwombea tu Mungu ampokee. Ule ucheshi, tabasamu lake na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kila mtu aliyeko karibu naye vikawe kama hazina, Mungu akampokee.
Labda mara ya mwisho kuwasiliana naye lini kabla ya kupata umauti, au mlivyosaliana mlizungumza nini kama umesema alikuwa rafiki yako wa karibu sana?
Mara mwisho nimewasiliana na Fred ni kama mwanangu alikuwa na miezi 2. Alinipigia simu, "Hongera, umejifungua. Ulijifungua kwa operation?" Alikuwa ananitania kwa operation ya kawaida, mwambia kawaida. "Ah, wewe huwezi kujifungua kawaida na kujua mvivu." Yaani Fred alikuwa ni mtu wa joke sana. Na ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa tuko pamoja kipindi hicho cha matibabu chote. Nimepona bwana, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo Fred ni mcheshi, ni mcheshi sana.
Angel, tunajua kabisa tunazungumzia mambo fulani na kweli hapa tuko kwenye msiba na ningependa kufahamu, naona kama umeshaanza kutoka kufanya kazi, mtoto vipi?
Mtoto wa jambo, kazi tunajua lazima ziendelee.
Ana umri gani sasa hivi?
Miezi 3 na wiki 2.
Miezi 3. Uliweza kufanya kazi akiwa na umri gani?
Mapema kwa sababu nilikuwa na kazi za watu zinadaiwa na shoot jia. Kwa hiyo nilipata break ya kupumzika, mwili ulivyokuwa sawa nilirudi kazini.
Kwa hiyo yuko na nani sasa, na bibi na nani?
Na watu wa nyumbani.
Haya, mwisho kabisa unajisikiaje kuwa mama?
I'm very proudly. Yani it's a blessing. Kwa hiyo cha kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa mmoja wa mama. Ni kitu ambacho siwezi kukielezea. Ni furaha sana kuwa mama na najivunia.
Unajua kuna mwingine anaweza akawa mjamzito akajifungua, lakini au inawezekana katika kipindi cha mjamzito labda akapita msukosuko fulani mpaka akachukia kiumbe ambacho alikuwa nacho tumboni.
No, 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 no. Hamna kwangu mimi, hamna kitu ambacho kitafanya mimi nimchukie mtoto wangu. Hamna, hamna, namna, hamna.
Kuna mwingine anaweza kaona mitandao inamabuse naona hivi akaona hivi, kwa nini? Kwa nini msikustahili kuwa mjamzito?
Hapana, sio mimi. Hamna, yani hamna chochote ambacho kinaweza kikanifanya nikajutia chochote kile. I'm very happy. Yani a very happy woman. Yani nafurahi sana kuwa mama. Kwa hiyo yani kiufupi sina changamoto yoyote ya kunifanya nijutie kuwa mama.
Una changamoto hicho nataka kuuliza, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa na changamoto, hapati support kwa baba wa mtoto, hapati support labda kwa wazazi wa baba, hapati support labda kwa ndugu. Kwako wewe nini ambacho unaona hupati support? Kwa baba unapata support, baba wa mtoto?
Mimi sina shida yoyote. Yani sina shida yoyote. Unajua sio kila kitu unachokiona mtandaoni lazima ukiamini. Kiufupi sina shida yoyote.
Kwa hiyo baba yuko vizuri na anaangalia mtoto wake vizuri.
We are very blessing. Yes.
Haya, asante sana. Haya, namu mpe mtazamaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau
Na watu walikuwa wakifikiri labda basi kuna maneno ya hapa na pale kwamba kuna mtu kaingilia penzi lake, labda basi atakuwa anakosa huduma.
Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, ndugu jamaa, marafiki, pamoja na watu wote, mashabiki na wadau wenye tasnia hii, pamoja na watu wengine mashuhuri ambao wameendelea kushiriki nasi hapa, niseme karibuni sana.
Mwenyewe ameongea wazi kwamba yuko happy na ni mwanamke ambaye mwenye kujivunia na ana baraka kubwa. Mtoto wake amekuwa baraka kubwa maishani. Na mnaomba tu nikukumbushe tuko kwenye msiba na tunaendelea kukuletea habari zinazoendelea hapa.
Ratiba pamoja na wasaa ni ratiba ya kuendelea kupokea wageni mbalimbali, viongozi wa jamii, viongozi wa taasisi mbalimbali,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.